Kuna wale ambao wanaiunga Wanyamulenge ambao wana, au niseme Wanyamulenge ambao wanaunga M23, wanazungumza kwamba eti maeneo ambayo M23 imekuwa ikiteka watu wanaishi kwa amani sana yale maeneo ya pale. Yaani wewe ni kabila gani, kama wewe ni Mnyamulenge au sio Mnyamulenge, watu wote wanaishi kwa amani sana maeneo ambayo M23 inateka. Lakini maeneo ambayo serikali ipo ndio maeneo ambayo bado kuna uchafu mwingi unafanyika, uonevu wa kila wakati, watu wanaporwa vitu vyao, wanakoseshwa amani. Kwa hiyo kitendo cha wao kuona kwamba M23 inaendelea kuteka maeneo kama vile mpaka wamefika Goma nini, wanafurahi kwa kusema kwamba eti wakaaji wa pale watakuwa na amani saizi, kwamba hakutakuwa tena ile mambo ya utekaji utekaji nini vitu kama hivyo. Wewe hili swala ukilisikia una comment gani kwenye hili swala?
Nisingelitaka kulicomment yako sana kwa sababu yule ambaye anasema vile haiko hayo maeneo.
Okay.
Na ni mtoto ambaye alizaliwa jana, hajui kile anachokiongea. Kwa sababu sisi ambao kwa hii miaka tuko nayo tumewahi kuishi kwenye uongozi wa RCD kwa miaka, hapana kwa mwaka, kwa miaka. Na tunajua aina
RCD ndio ilikuwa uongozi gani huo? Ndo
ndio wao wanaenda wanageuka, walikuwa RCD, wanageuka wanakuwa sijui CNDP, wanageuka wanakuwa M23, unaona AFC, ndio wao wao, ni kitu kimoja, haviko vitu viwili.
oh.
So tumeshawahi kuishi chini ya uongozi wao na tunajua aina ya uongozi ambao wako nao. Ndugu yangu, sitaki kuongeza chuki au kuzungumzia mambo ya chuki kwa sababu ni huzuni sana.
Okay.
Ni huzuni sana, lakini kila mtu anaujua ukweli. Kwa ufupi nitasema kama ni uongozi mbaya.
Ni uongozi mbaya sana.
Niliwahi kuishi kwenye huo uongozi, sio uongozi mzuri. Kwa sababu wewe huwezi kuja kuninyang'anya mimi nyumba yangu. Unaona? Alafu unanipatia, unachukua vyumba vitatu unanipatia mimi chumba kimoja.
Yes.
Kisha uniambie kwa kisha unaenda nje unaambia watu mimi naishi na huyu jamaa vizuri ndani ya hii nyumba. Afadhali leo nimekuwa na akili.
Yeah.
Leo Nangaa amedanganya watu, amechukua, nimemwona ndani ya vile ya Goma tariki 2 leo, amechukua vifagio na watu wanaenda ndani ya vile wanaenda kusafisha.
Ngoja ni
Unasafisha nini?
Okay.
Unasafisha nini?
Naam. Ngoja nikurudishe tena kidogo hapa nyuma kidogo.
Wewe kusafisha kwako kutasafisha hizo damu za watu wamefariki hapo,